Unasalimika mtazamaji wa Radio Television Ngoma ya Kivu, karibu kupokea ukurasa habari Swahili. Nyuma ya kamera ni ya Chiza Katera. Tuanze na habari hizi. Shirika ndogo la rahia pa Mudusa wanaomba askari polisi wanaokuwa kunako kituo cha polisi cha Mudusa waweze kubadilishwa. Hawa wanapenda waweze kutumiwa polisi wapya watakaokuwa na nidhamu ya kulinda rahia na vitu vyao vilivyo. Ambaye ni Justin Bahati, presidenti wa shirika hilo ndogo la Mudusa la rahia, aliyesema mnamo maongezi na wanaripota wa Radio Television Ngoma ya Kivu.
Fika hapa kwa ajili ya kuomba, ya kuplaider, ya kulalamika na kuonesha uongozi ya kwamba kuna shida ya usalama mdogo mnamo groupement ya Mudusa. Hiyo shida ambayo tunawaza kama iko natukia kufatana kama hatuna la polisi ambayo iko mu niveau ya groupement ya Mudusa. Ndio kwa maana tulifika hapa kwa ajili ya kuambia wa viongozi waongeze wa éléments de l'ordre ama policier mnamo groupement Mudusa, na pia bangalie ngisi banezi tia ingine kituo ya la polisi mnamo village ya Chinkwiji pale Igoki ama Chiragabwa. Journaliste, ni ya kushangaza kama tunaweza kutana groupement ya Mudusa ambayo ina watu wengi sana, groupement ambayo iko à limite avec commune zote tatu za Bukavu ikose wa polisia wa kuchunga watu na mali yao. Tuna wapolisia tu watatu mnamo groupement Mudusa. Ndio kwa maana tunaomba uongozi wa nchi waangalie gisi wanezi renforcer wa éléments wa sécurité wa policier mnamo hiyo groupement, na wapatie vifaa ambayo itawapermettre kuchunga watu na mali yao.
Habari zingine ni kwamba shirika la rahia jimboni Kivu ya Kusini wanasema kusikitishwa kuona bunduki zinaonekana kuwa nyingi jimboni Kivu ya Kusini na ndizo zinakuwa zikisababisha usalama mdogo. Hawa wanapenda kuona polisi hata jeshi waweze kuchunguza vizuri nafasi ambazo wanakuwa wakiwekea vifaa vyao vya kazi. Adrie Zawadi, presidenti jimboni Kivu ya Kusini wa shirika la rahia, anasema kusikitishwa pia sababu mapambano yanayoripotiwa Pabijombo mnamo milima ya Uvira ni wakahaji ndio wanaendelea kuwa wahanga na kupoteza maisha, wengine wanaishi maisha ya ukimbizi kwa kukimbia maskani yao huku wakihofia usalama wao, alieleza mnamo konferensi aliyoendesha na media mjini Bukavu. Kuanzishwa kwa ujenzi wa barabara inayoanzia upande wa Amsara Birava Mushweshwe hadi Katana kumeanzishwa naye gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Teokasi Ngwabidje. Kazi hizo za ujenzi wa barabara hiyo itachukua kilomita 29 peke yake, itaonekana kusaidia katika sekta ya mlimo. Wanaodhamini kazi hizo ni mradi Pikajele na shirika litakalojenga barabara ni shirika Inopsa. Kazi hizo zitachukua muda wa miezi 4 peke yake na ni kilomita 29 ndizo zitajengwa, kuanza nafasi panapoitwa Msare Birava Mushweshwe hadi Katana. Watumiaji wa njia hiyo wanashukuru sana, sababu itakapoisha itakuwa faraja. Kazi ambazo zimeanzishwa ni kutengeneza mifereji, kupanga barabara vizuri ili waweze kumaliza bila shida. Koordinata jimboni wa mradi Pikajela Damas Bulubulu anajulisha kwamba yote hayo itakuwa kusaidia pia ukame unaoonekana katika sekta ya vyakula ikiwemo mlimo na kadhalika. Teokasi Ngwabidje, gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini aliyeweka jiwe la kwanza kwa ujenzi huo, ameshukuru sana Benki Kuu Ulimwenguni kwa udhamini na anakuwa na shauku ya kupenda kuona barabara hiyo inaisha, sababu itakuja kujibu kwa mahitaji mengi. Tujulishe kwamba kazi hizo zitakuwa zikiendeshwa na vijana wa tarafa la Kabare ili kusaidia wasiokuwa na kazi wapate kazi kipindi hichi. Kwa muda huo, waliohudhuria kunako sherehe hiyo ya uzinduzi rasmi walipata pia nafasi ya kutembelea jengo ambalo bado halijaisha eneo hilo ili kutazama namna gani jengo hilo la serikali linakuwa likijengwa.
Habari zingine ni kwamba watu wawili wamepoteza maisha katika mmomonyoko wa udongo mnamo Avenue Sayo mtaani Banda. Albert Migabo Nyagaza, kiongozi wa kata Ndendere, anatupia makosa shirika husika na ugawanyaji wa vikaratasi vya ruhusa kwa kujenga, sababu wanakuwa wakipana ruhusa za ujenzi violela bila kutazama nafasi ambazo sio sahihi kwa ujenzi. Anapenda kuona oda ikirudi katika sekta hiyo, sababu watu wengi wanaonekana kupoteza maisha kwa kuangukiwa na udongo hapa na pale. Albert Migabo Nyagaza mbele ya kamera yake Sharma Chifuliro.
Quartier Ndendere ina subir problème ya éboulement ngambo ya ISGA. Muliona kama zile nyumba ine zinabakia yulu bila udongo, bila fondation. Sasa hivi ile nyumba zina nyumba zitaanguka, na ndio maana naomba wenye nyumba wazingezibomola mbio kabla haziyaleta hatari ya kutosha. Na wenzetu wa Sipromad wa ile university yetu pale wasitie kwanza watu pale kama wanafungula masomo kama zile nyumba haziyabomolewa, sababu zitatuletea hatari. Ninasema hata hiyo éboulement yenyewe ilitokea Gusayo, tulikuwa tulishapita na tuko tunasema hii nyumba yote biko na fissure, lakini watu hawakupenda kusikia. Ndio maana niko najiuliza wanani wako wanapana maautorisation kwa zile fasi za kutusumbua hivi. Ile barabara ya Irambo iko déjà en danger. Ndio maana nasema ninaomba wenye nyumba waizibomole mbio iwezekanavyo, na viongozi wale ambao wako wanapana madocuments waache kupana madocuments kwenye kuko kunaua watu.
Maandamano yaliyoendeshwa na Wabembe mjini Bukavu wameonekana kusambazwa kwa bomu za kutoa machozi nayo polisi ya taifa. Hawa walikuwa naomba arudishwe madarakani Meshake Bilubi Ulengabo, meya wa jiji la Bukavu aliyeonekana kusimamishwa madaraka naye gavana wa jimbo la Kivu. Hawa walianzia kunako nafasi ya Amani hadi kunako Feruja ambako polisi ilionekana ikiwasambaza kwa bomu za kutoa machozi, jambo ambalo alikufurahisha vijana wamoja walijieleza yafuatayo.
Ni mambo ambayo hayatukani na administration, na ndio maana tulikuja hapa, tuko na memo yetu ambayo tuliweza kudéposer, na ile memo iko amo, tuna balayer kwanza, tuko tunaonesha namna gani maire Bilo, le fait porté à charge ya maire wa Bukavu ni mabari za bongo, na tukasema ma recommandations zetu, parmi lesquelles tunasema hapana, tumesema heshima ikuwe kati ya waongozi wa sit respect, il faut que le respect règne juu itaacha watu waheshimiki. Ni ile ilituma tunakuwa hapa na tunafurahi. Tulikuwa hapa watu wengi, mliona tulipigwa lacrymogène à partir ya Place de la Paix, tukapigwa ma lacrymogène ku place ku Feu Rouge, na saa hizi unaona ni lacrymogène zinapitia tena la bote maki biko wanatuwinda fasi yote, wanatuona biko wanatufukuza ili kwamba tusikie ndani kwemba. Kwa hiyo tuna ile nzuri ilikuwa unaona kulikuwa watu wetu walifungwa wengi sana, balibakamata balibabrutaliser. Mko na image vile ziko zinatembea kuma réseaux sociaux, balibabrutaliser kuko watu wenye balifungiwa déjà, balibaiba mabitu yabo yote, na sasa ile tuna dénoncer.
Tutoke jimboni Kivu ya Kusini tujielekeze jimboni Kivu Kaskazini. Usalama mdogo unazidi kuonekana sana na kudidimia mnamo vitongoji vya jiji la Goma, ikiwa upande wa Rutshuru ambako watu 4 kuumia na mmoja kupelekwa pahala pasiri ni matokeo ya shambulizi lililoripotiwa pa Kibirizi mnamo jimbo la Kivu ya Kaskazini. Jumuiya ya kutetea haki zetu inapenda kuona serikali kuchukua mikakati mipya ili kutokomeza mambo ya mauaji mnamo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanaripota wetu toka Goma, Pasifiki Mahamba, anaangazia swala.
Ni katika kitangazo kilichowekwa hadharani hii Jumatatu hapa mjini Goma, ndipo jumuiya Tutetee Haki Zetu yatangaza ya kwamba hivi sasa hali ya usalama yazidi kudidimia na kurindima kila leo katika baadhi ya vitongoji na vijiji huko tarafani Rutshuru. Ni kwamba hiyo Jumatatu watu wane waliweza kutegwa na magaidi kunako barabara Kibirizi Kise. Batunoza baini ya kwamba watu watatu waliweza kujeruhiwa na mmoja wao kuweza kubebwa pahala pasiri. Hao walionekana pia kutuhumu visa vya mauaji ambao vyaripotiwa msimu huu maeneo za Bunagana ikiwa ni tarafani Rutshuru. Kwa hiyo nadhania kwamba ilibidi wakuu viongozi serikali kuweza kuchukua mikakati mipya ambazo zaweza saidia ili kwamba hali kama na hiyo iweze kutokomezwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kutoka Goma, mimi ni Pacific Mahamba kwa niaba ya Radio na Television Ngoma ya Kivu.
Tumalizie na habari hizi tukipiga jicho mnamo tarafa la Uvira. Matokeo ya kufungwa mpaka wa Burundi Uvira yanaendelea kuwa mabaya. Mfano, bidhaa kadhaa vimeonekana kupanda bei kuliko awali. Mwanaripota wetu toka Uvira, Shukuru Fatuma, ikoje habari hii?
Hali ya maisha ya raia wa Uvira inaonekana kuwa ngumu kutokana na kufungwa kwa mipaka ya Burundi na Kongo. Wachuuzi wadogo wadogo wataja kwamba bei imepanda sababu bidhaa vimoja vimoja haviruhusiwa kuvuka toka Burundi. Hali ya maisha inazidi kuwa mbaya siku baada ya siku na kuathiri hata jamaa nzima, ataja Clementine Machozi, mmoja wa wachuuzi.
Kufatana na kufungwa mipaka, watu wanasumbuka sana. Kwa leo unakutanisha balifunga mipaka brusque, mwenye alikutaniwa iko na stock yake anapandisha bei zaidi, na mwenye iko na franga yake kuna kwambia itafanya kazi gani? Hakuna produit yenye iko, ndio banapandisha bei, banapandisha bei, vitu vinakosekana na batu banategemea kukula kwa ile makuse budogo budogo, machakula budogo, matungulu, tomate, bili vya vile, banasumbuka sana mpaka banakosa hata bachuruze nini, banashinda kunyumba, hakuna kazi. Kufatana na kufungwa kwa mipaka, mapasho haiko mingi, lakini hatupati. Kumepanda bei kuvinywaji kama maji, pombe, banapandisha bei chakula juu masamaki tunakulaka hapa Uvira zinatokaka Burundi, bunga inatokaka Burundi, matungulu, tomate, ile mapashwa yote ya kidogo kidogo inatoka Burundi, na vingine vye vinapasha toka huku viende Burundi haviendi, na batu banakuwa banabakia na ile mastoke, inaleta sana matatizo. Kwa mfano tulikuwa tuliuza matungulu, tulikuwa nauza bule moya unaiuza 500 francs, leo iko ku 1000 francs. Unakutanisha inasumbuka. Bunga tulikuwa nauza $11 ya Burundi, leo iko ku $15. Unakutanisha binatusumbua sana. Pombe tulikuwa nauzisha $10 kesi ya mustele, kwa leo iko mu 12.5 na ma 13. Fanta ya Burundi tulikuwa nauza valeur ya $8, leo inakuwa ku $10. Na hata maji ya kunywa tulikuwa nauza 3000 francs congolais, leo iko ku 5500. Binatusumbua tu sana. Kama wakuwa wangeangalia batie maconditions zenye zitasaidia batu kuvuka na apate ile kidogo ya kusaidia batoto mwa wakati. Tuko na oga ya kuona kama hii situation ikiendelea, batu mitai zitashuka sama kwa mtu mwenye hata pata tena gisi ya kujinua kama alivyo kwa sasa. Juu tutaenda tuko nashuka kiuwezo, kiuchumi tutashuka sana. Sa moya itakia fika batafungula ma frontière, mais ba mingi kusema sasa bakamate elan ya maisha tena mzuri havitawezekana kufatana na gisi bako na consommer ile uzito yenye bako nayo kwa leo ya kusema baishi.
Kwake kiongozi wa kitengo cha uchumi mjini Uvira, hali hii imekuwa na madhara kwa uchumi wa mahali. Pascal Shabani haomba raia wa Uvira kuanzisha kazi zao bila kutegemea bidhaa toka nje. Ni tangu tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu ndipo serikali ya Burundi imetangaza kufunga kwa mipaka na kuruhusu kupita kwa bidhaa peke yake.
La ziada sina, mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, na ni hapa ndipo tunamalizia matangazo ya habari Swahili. Uliyekuwa nami mwanzo hadi tamati, Mungu akubariki. Nyuma ya kamera alikuwa Chiza Katera. Tutaonana wakati mwingine, asanteni.